Kwa hiyo siku hii ya leo ni siku ya pekee sana. Haijalishi sio tarehe yenyewe, lakini ni siku ya pekee. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku ya pekee. Nitakuzungumza mambo fulani, utaiona kabisa ni siku ya pekee sana. Kuna watu leo wamevaa nguo mpya, si wamo humu? Wengine wamerudia za zamani, ila wakazipiga pasi. Ya nini? Yo tofauti. Hutafanya kama watu wengine wanavyofanya. Kwa mara nyingine tunaposema Yesu ni Mungu, ni Mungu kweli kweli. Mungu sio vipande vipande. Unaelewa? Wengine wanafikiri kwamba tunaposema katika habari ya utatu Mungu ni vipande vipande. Mungu sio vipande vipande. Ni mkamilifu, ana nafsi tatu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Wewe una nafsi tatu? Eh? Ni vipande vipande. Anauliza, wewe una nafsi tatu? Unajua ni vipande vipande. Akawa anamtolea sana Mungu. Ikafika wakati akawa anakusanya pesa, anakusanya pesa. Uone Yesu anavyotajirisha. Anakusanya pesa, anakusanya pesa ili akanunue nini? TV au ile screen. Sasa katika juhudi yake hiyo akaenda akanunua TV, kanunua TV kabisa na ikajaribishwa dukani, inafanya kazi. Sawa. Alipoenda chumbani kwake, unajua mabachela, sawa, mara nyingi ili wapate vitu wanatafuta vile vitu hivi viweze kuwaburudisha pia, sawa. Maana unakuta hajaoa, hana mke, kwa akipata TV ingalau inamwambia hello, how are you, unaendeleaje? Ila sisi tuliooa ni kwa ajili ya kusikiliza taarifa habari, sawa, si ndio? Ijama mabachela nao wanasikiliza, lakini ndio hivyo. Yule kijana akaingiza pale sebleni. Alipoingiza sebleni TV yake akaijaribu, kijana aliyokoka, ikakataa kuwaka. Kama ni wewe unaumia sana eti. Hata umshukuru Mungu imekataa. Kijana akasema, mbona nimenunua TV na imejaribishwa ni zima, imekuaje? Kijana akachukua, kuna kitu kinaitwa BCBC, sawa? Unafungua kule nyuma, si ndio? Kafungua nyuma, kafungua nati ya kwanza, nati ya pili, nati ya tatu, nati ya nne. Kawaida huwa zinakaa nne, inaweza kuwepo moja katikati. Basi akaifungua ile TV. Alipoifungua tu, ile kuifungua, kakutana na muujiza, kakutana na dola zimejaa. Dola, hela za Kimarekani. Sasa hivi ninavyokuambia hapa, ana semitela zake, ana maisha mazuri kabisa. Yaani mpaka sasa hivi ninavyokuambia ushuhuda kweli, ni tajiri sasa hivi hapo alipo. Kwa Yesu kuzuri, si ndio? Kuna mtu hajanielewa, bado anasema nini? Alinunua DTV. Kisukuma wao wanaita DTV. Hata watu wanaitwa Limlade. Alinunua DTV. Lile DTV wakati amenunua, alipoliwasha liliwaka dukani. Alipoenda nyumbani kwake akalijaribu, likakataa kuwaka. Akaamua kulifungua nyuma. Alipolifungua nyuma akakutana na pesa za Kimarekani zimejaa. Ninavyokuambia sasa hivi ni tajiri, ni mamilionea sasa hivi. Ana semitela zake, ana vitu vya ajabu katika maisha yake. Lakini alipata kwa sababu hiyo tu ya kwamba ameenda kununua TV. Yesu alikuja ili achukue maskini wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwaminifu tu katika kumtumikia yeye, na utamwona akikuinua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu Uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi
Na Bwana Mungu atampa kiti cha Daudi. Endelea.
baba yake.
Ndio.
Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho.
Na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Endelea.
Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili?
Litakuwaje neno hili? Mimi ni bikira,
Maana sijui mume.
maana mimi sijui mme.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Kile kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
Tena tazama, jamaa yako Elisabeti.
Hapana, acha hapo, nenda Mathayo 2 na Mathayo sura ile ya pili, anza mstari wa kwanza.
Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza. Biblia inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani ya mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo alizaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkiisha kumuona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie. Waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Na wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa Biblia inatuwekea wazi matukio yaliyotokea wakati Yesu alipozaliwa. Tunapata tukio la kwanza, waliposikia habari za kuzaliwa kwake Yesu, watu walifurahi, walimshangilia Mungu kwa sababu mfalme amefanya nini? Amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakamshangilia, wakafurahi, na ndicho kinachotupasa siku ya leo. Ni lazima tufurahi tunapokumbuka kuzaliwa kwake Yesu, maana alituletea ukombozi, Alituletea uzima, alituletea furaha, alituletea mrejesho wa mambo mazuri yafaayo kwa watu aliowaumba Mungu Baba. Kwa hiyo ni siku ya furaha, ni siku ya shangwe. Ukiona watu wanavaa leo nguo mpya ni kwa sababu wana furaha. Amen. Hebu mwambie jirani yako, unajisikiaje siku ya leo? Muulize tena, mtazame kabisa usoni. Mwambie au unafadhaika. Siku ya leo sio ya kufadhaika, ni siku ya furaha, kwa sababu mkombozi amezaliwa. Ukiona mtu leo ana nuna nuna, basi hajampata Yesu bado. Sawa? Yaani leo umenuna kweli. Kwanza kuna neno, baada ya neno kuna chakula, na kabla ya chakula na neno kulikuwa na nguo. Unaona? Kuna watu leo asubuhi wamekunywa supu. Sawa? Si ndio? Leo siku ni ya pekee mpendwa. Sio siku ya kawaida. Ni siku ambayo inahitajiwa shangilia yako itoke ndani ya moyo. Uyafurahie matendo makuu ya Mungu ya kupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa hiyo siku ya leo ni nzuri, ni siku ya pekee, ni siku inayostahili kuangaliwa kwa picha nyingine tofauti na siku zingine. Mungu atusaidie ili tufike mahali tutambue kulikuwa na matukio mpendwa, haikuwa siku ya kawaida. Hata mimi nilipozaliwa tu Mlade, wajomba waliambiwa, usikia. Kwa hiyo wale walikuwa wanatumika kwenda kuambia wajomba wangu kwamba dada yenu amezaa, ni wetu walikuwa ni wataalamu au ni mamajusi, na wao waliondoka. Ninaamini siku hiyo zawadi zililetwa nyingi, Mlade amezaliwa. Hata mimi nilishangiliwa, hata wewe, si ndio? Kabisa. Kuzaliwa huwa ni jambo la maana na ni jambo linaloleta kushangilia. Huwa ninaona pale labor room, si ndio? Mama wakati yuko labor room analia kabla ya kujifungua, si ndio? Hata ukimfinya hasikii, finya hasikii. Nimezalisha sana wakina mama, hata ukifinya hasikii, ila uchungu wa hapa anausikia sana. Ndio maana sawa. Akishajifungua akisikia ng'aa, anauliza he, ni wa kike wa kiume? Kuzaa ni kuzuri. Huwa wananichekesha wakina mama pale baada ya kujifungua, unamwambia sasa, yaani mimi mimba imenisumbua kweli, sizai tena, yaani inatosha. Unashangaa baada ya miezi 4 mjamzito. Kuzaa ni kutamu. Kuvyala wa mayu kusoga nono. Uligwa ulipandika kana unakaweka hapa uligwa kisoga sana, si ndio? Unasikia raha. Kwa hiyo watu walijisikia raha, waliona furaha ya kwamba mtoto waliyesikia akitabiriwa na Isaya, watu walikuwa wakimzungumza, unabii mwingi ulikuwa unatoka, yule mtoto amezaliwa. Mamajusi wale ni wataalamu wa nyota, sawa? Sio wale wajusi.
Mijusi, kuna mwingine alisema mijusi kabisa anafundisha. Wale walikuwa ni wataalamu wa nyota, ni wagunduzi, wakiziangalia, wakiyatazama majira, wanaona majira haya yanaashiria kitu fulani. Wakaanza kutafiti. Wakati wanatafiti, wakaanza safari zao, si ndio? Wanaenda kumwangalia mtoto, wanaenda kumtazama kilichozaliwa. Walipofika, na kabla ya kufika, Herode aliposikia, si watu tunasikia mtoto akizaliwa, si watu tunasikia kabisa. Herode naye akazipata habari. Alipozipata habari, akawaagiza wakina mama majusi, si ndio? Nendeni kule mkapeleleze muone ni kitu gani kilichotokea. Wale wakaondoka, wakaenda wakajua kile kilichofanya nini, kilichozaliwa. Jambo la pili lililotokea, la kwanza lilikuwa ni jambo la furaha. Watu walishangilia, watu walifurahi, watu walimtukuza Mungu. Kitu cha pili ilikuwa ni mafadhaiko. Mafadhaiko yalitokea wakati wa kuzaliwa Yesu. Herode alifadhaika sana, pamoja na wale wakuu wa makuhani walipata shida kubwa ya kusikia watu wanaimba ya kwamba amezaliwa mfalme, amezaliwa mtawala, amezaliwa mtu atakayewaokoa watu wake Israeli. Alihangaika Herode, hangaika. Yesu anatakiwa akuzae Christmas hii, uzaliwe mara ya pili. Aliyemzaa mfalme ni moja tu. Ni nani? Ni Mariamu aliyepata neema, si ndio? Sasa baada ya kupata neema, kilichozaliwa sasa kinatuzaa sisi. Tunapolisikia neno lake, lile neno linatubadilisha, tunakuwa viumbe wapya. Ya kale yamefanya nini? Yamepita. Unajua wakati watoto ilikuwa raha, natafuta Yesu azaliwe ndani yangu, kila nikitafuta sioni azaliwe, lakini kumbe ilikuwa nimpe nafasi anizae, si ndio? Natakiwa nimpe Yesu nafasi afanye nini? Anizae, anifanye kuwa kiumbe kipya. Siku hii ya leo tunahitajiwa kuwa renewed. Sijui ni kufanyaje mwalimu? Kuishwa upya kufanyaje? Tufanye upya kwa namna ya Kristo kutuzaa upya kwa habari ya maisha yetu ya kiroho. Yaani unapofikia Christmas, Christmas ifanyike kuwa faida kwako. Utu wetu wa nje unachakaa, utu ule wa ndani uwe renewed, ufanywe upya. Mungu aufanye upya, autengeneze upya, ndio utaona furaha ya Christmas. Hata hamna amina, hamna jamani. Au nazungumza Kiswahili kiko Kinyaturu sana. Maana sisi hatujui Kiswahili. Japo tuko karibu karibu na Dar es Salaam, si ndio? Kwa Waswahili. Maana tunasemaga hivi, watu wanasemaga unavyokaribia Dar es Salaam hivi ndio mpaka kwenda Dar es Salaam Zanzibar ndio unakuwa Mswahili. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Yesu akazaliwa duniani. Lengo kuu ni ukombozi kwa mwanadamu kabisa. Mimi kabla ya kuokoka, wazazi wangu nilikuta wameokoka, sawa? Sasa kabla Yesu hajanibadilisha, mimi nilikuwa na matatizo. Matatizo niliyokuwa nayo, kwa sababu ni mtoto wa Kipentekoste, nilikuwa nilikuwa nina shida moja ya utoaji. Kutoa kwangu ilikuwa ni shida sana. Hasa nilipoanza, nimetoka shule, nikaanza kazi, ninapata kamshahara. Yaani mimi siwezi kukubali kutoa hela kamili kanisani mpaka nipite mahali nimegemege iwe vipande vipande ndio naenda kuitoa kanisani. Niko tayari hata siku ya Jumapili nile ndizi njiani ili ipungue. Kabisa nilikuwa nafanya. Nilikuwa na kamzigo. Kamzigo wako bila Yesu inawezekana ningekuwa naendelea nako.
Sawa? Lakini Yesu aliyekuja duniani baada ya kuamua kumpa maisha yangu ayatawale, ayaongoze, nikajua kumbe natakiwa nimtolee Mungu kitu kilicho kamili. Ilikuwa kuna msichana mmoja Mungu anamtumia sana kanisani, nabii anazungumza Morogoro. Yule binti mkiwa kwenye ibada, kanisa letu hili hili, mkiwa kwenye ibada mnaendelea na ibada, analiona kanisa lote lilivyo. Mnaendelea, mnashangaa Mungu anaporuhusu nafasi, anasema kwamba kuna mtu yuko katikati yetu. Yaani Mungu anamwonyesha kuna mtu yuko katikati hapa, amevaa nguo fulani, anafanya kitu fulani. Wazi nilikuwa naona. Sasa mimi ilikuwa kwamba kabla hajaanza kunena huyo binti, tayari neno likishaisha huyo namba. Sije kasema kuna mlaji wa sadaka yumo humu ndani mwenye shati jeusi. Ni shida kama huna Yesu, ni shida wapendwa. Ni shida kabisa. Haya yalinitokea kabisa binafsi. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Nilikuwa namhitaji nani? Yesu. Siku moja nikasema hivi, imetosha kuwa na dini hii yangu nzuri, sasa nimeamua kumpa Yesu maisha. Nilipoamua mambo yalibadilika.
Amen.
Ukiamua kumpa Yesu maisha yako, ukiamua kumpa maisha yako kikamilifu, mambo yatabadilika.
Amen.
Yanabadilika kabisa. Yanakuwa tofauti. Mpaka watu wanaanza kusema, hivi ni jamaa sasa hivi, mbona amekuwa hivi? Ni kazi ya Yesu ndani ya huyo mtu aliyempokea Kristo, si ndio?
Amen.
Ni kazi ya Yesu.
Amen.
Yesu amezaliwa atubadilishe. Yesu amezaliwa atutengeneze, atufanye upya. Hebu sema Christmas hii ninatamani Mungu unibadilishe, unitengeneze upya Ukristo wangu, uwe Ukristo wenye kukuzalia matunda. Ndio maana ya kuwepo kwenye Christmas.
Amen.
Uwepo kwenye Christmas tu ili uone watu wanaimbaje haikusaidii sana. Lakini unatakiwa waimbaji wanapoimba, pokea ujumbe, ubadilishe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mzazi mmoja nilimwona kwa macho yangu, tunazika mtoto wake. Wakati tunazika mtoto wake moja, baba huyu alikuwa ameokoka, akarudi nyuma. Watoto wanajua wanaiga sana habari za wazazi wanavyotembea sana. Ninakumbuka tunazika mtoto wake, anasema jamani, nashukuru, lakini ninaamini mitoto yangu yote itakufa kwa ukimwi. Wazi wala hafichi. Watakufa kwa ukimwi. Anasema nasikia, sio kwamba naambiwa. Sasa mtoto nini? Imemuuma ndani ya moyo wake kwamba yeye alipaswa kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, yamemshinda na watoto wameshinda. Na kweli tulikuwa tunazika kila wakati. Leo akaamua akatangaza kabisa. Kuna mmoja akasimama kabisa, mchungaji madhabahuni, sijui kamtokea nini, anasema inaumiza sana tunapozaa watoto, tunazaa wakafe tu, tunazaa wakomizwe tu na shetani. Sasa ninaogopa, moyo wangu nalia, watoto wangu ninapozaa, watoto wanaenda kufa kwa sababu ya dhambi. Analia mchungaji. Kuhusu matengenezo mapya Christmas hii, ili katika Christmas hii uone mkono wa Mungu ukitembea pamoja na wewe, uone Mungu akirejesha mambo yaliyokufa, akirejesha uhai, akirejesha amani katika maisha yako. Ruhusu matengenezo.
Amen.
Tusiwe tu Christmas tunafundishwa tu Yesu alizaliwa hivi, mama yake alikuwa hivi, tukaenda hivi, ilitokaje mimba hiyo akaipata. Tunatakiwa turuhusu matengenezo mapya kipindi hiki cha Christmas.
Utaona Christmas yako itafanyika kuwa ya faida. Bwana Yesu asifiwe. Sema akujiwe. Imana ashimwe. Wanyatuna wanasema mbona tuandise mkwakulie. Hawapo eti. Mkwakulie. Mkwakulie. Ehe. Hawa Wanyaturu wanatakiwa wafanyiwe matengenezo. Hawajijui. Bwana Yesu asifiwe. Christmas yetu inatakiwa iwe Christmas ya matengenezo. Matengenezo ya roho zetu, matengenezo kwa ajili ya mienendo yetu, matengenezo kwa hali zozote.